Hongereni kwa mechi. Kapteni, hongereni kwa mechi.
Amshuhudia hivi kulingana na kile ambacho kimetokea.
Kapteni Shabalala.
Asante sana.
Mechi ilikuwa ya aina gani kwa upande wenu?
Mechi ilikuwa ngumu.
Baada ya kutolewa kwenye AFL, nini sasa kama wachezaji mnazungumza kuelekea kwenye mashindano mengine ikiwemo ligi kuu?
Focus tunarudisha kwenye mchezo uliobakia ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine.
Atmosphere ya uhalisia kule Misri, mlikutana na hali halisi ilikuwa ya aina gani kule Misri?
Hali iko vile vile. Nafikiri sasa hivi tushakuwa wachezaji experience, kwa hiyo tushazoea zile hali. Nafikiri tunacheza katika aina ya uwanja wote. Kwa hiyo kama ulivyoona watu wamepambana na kilichotokea kila mtu kaona.
Ukiachana na kutolewa nyinyi kama wachezaji kushiriki AFL, mmetoka na nini hasa? Mmejifunza nini hasa?
Kwa sasa nafikiri ndio mwanzo wa mashindano, ni mapya, lakini kikubwa kama ulivyoona tumeweza kupambana away na timu kubwa kama Al Ahly, ni timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo kuna kitu tayari kimeongezeka katika kuelekea katika zile safari zetu za mashindano.
Shukrani sana.
Asante.
Mapumziko mema. Wachezaji na viongozi wa Simba wanaendelea kutua hapa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Huyu anayekuja sasa hivi ni Mzamiru Yasini Selembe ambaye naye anatua hapa akitokea kule Misri. Alifanya kazi kubwa sana jana kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Yuko hapa Mzamiru Yasin akiwa anatua hapa na tayari. Mzamiru, hongereni kwa mechi.
Mambo vipi? Mambo vipi Mzamiru? Sawa, hako katika
Na ni Mzamiru Yasin huyo ambaye anakuja ni Willy Essomba Onana ambaye naye alizungumza hapa aki. Willy Onana, congratulations for the game.
Thank you.
How was the game?
Onana, mambo.
How was the game? How was the game, Onana?
The game was not easy.
Yeah.
We try our best, but we didn't qualify. I don't have an interview, man.
How was the game? Yes, come on. Come on.
Yeah, the game was not easy. We play against a big team, and we play a big game, but we didn't qualify.
Yeah.
But we give everything. So we hope next time will be the good time.
What is your focus now as a team?
Yeah, we have the focus now. We have Champions League. We have championship. So we have many games. We still on the start the season. So I think we have so many games and we have to win all of the game.
Do you think that have disappointed you as a players?
Please.
Do you think that it's have appointed you as a players?
Yeah, I'm sure. We have to win. We have to win many trophies. This is the objective for the season, to win many trophies.
Okay, thank you.
You are welcome.
All the best.
Thank you.
Naam, ni Saidi Kanouté Putin ambaye naye anaingia hapa akitokea pale Misri kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya Al Ahly. Ya mashabiki wa Simba nao wamekuja hapa. Kennedy Juma, John Raphael Bocco naye yuko hapa, ni sehemu ya kikosi ambacho kimeshuka kutokea pale Misri. Mechi ya marudiano iliisha kwa sare ya goli 1-1 na wachezaji hawa wako hapa. Captain John Raphael Bocco yuko hapa, Kennedy Juma yuko hapa, wachezaji wote wako hapa. Naam.
How are you?
Fine, thank you.
Are you good?
Yeah, I'm good.
Welcome to the. How you feel?
I feel tired.
You feel tired?
Yes, I need to rest.
Okay.
What is your focus now after being pulled out in African Football League?
We have the championship and the Champions League. That's our next objective. The African Football League is past, so we are looking forward to the Champions League and the championship.
You were the first to take a lead there at Al Ahly, but a few minutes later, Al Ahly leveled up. What do you think was problem?
Just lack of concentration, that's all.
Thank you. Thank you.
Na mpenzi mtazamaji wa GNT, na hapa ni uwanja wa ndege kama unavyoona wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapa tupo Terminal 3.
Basi la Simba linafika hivi karibuni ili kuweza kupokea kikosi kinachotoka Misri, ambapo jana tumepata kuona mchezo wake dhidi ya Al Ahly wakiweza kutoka kwa 3-3, na Simba walitoka kwa njia ya sheria wakatolewa jana pale. Na leo tunaona gari linafika hapa kuwapokea wachezaji ambao watakaowasili hivi karibuni. Naam, endelea kufuatia GNT. Kama unavyoona hapa ni Terminal 3 Airport. Muda si mrefu wataanza kutoka wachezaji humu ndani. Endelea kufuatilia GNT. Kama unavyoona basi lipo tayari hapo, limeshatia timu hapa eneo la Terminal 3 kuweza kupokea kikosi na kuenda kufanya mambo yao mengine yanayoendelea. Mimi KB, endelea kufuatilia GNT.
Kikosi cha Simba ambacho kimetua hapa Dar es Salaam kikitokea Misri. Huyu ni Ali Salim ambaye naye ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinatua hapa kutokea kule Misri walikokuwa na mchezo wa marudiano wa African Football League dhidi ya kikosi cha Al Ahly, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya goli 1-1 na aggregate kusomeka goli 3-3. Hivyo Simba rasmi kuwa wametolewa kwenye mashindano ya AFL kwa faida ya goli la ugenini. Ukumbukwe tu mechi ya mkondo wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walitoka sare ya goli 2-2, hivyo aggregate ya goli 3-3 inamtoa Al Ahly, inamtoa ikiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimeingia hapa kutokea kule Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha Al Ahly. Simba wameshatua hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo wameshatua hapa airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa maandalizi ya michezo mingine. Naam, yule ni captain. Huyu ni Captain Mohamed ambaye ametua hapa akiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimetua hapa. Hongereni kwa mechi. Kapteni, hongereni kwa mechi.
Amshuhudia hivi kulingana na kile ambacho kimetokea.
Kapteni Shabalala,
Asante sana.
Mechi ilikuwa ya aina gani kwa upande wenu?
Mechi ilikuwa ngumu.
Baada ya kutolewa kwenye AFL, nini sasa kama wachezaji mnazungumza kuelekea kwenye mashindano mengine ikiwemo ligi kuu?
Focus tunarudisha kwenye michezo iliyobakia ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine.
Atmosphere ya uhalisia kule Misri, mlikutana na hali halisi ilikuwa ya aina gani kule Misri?
Hali iko vile vile. Nafikiri sasa hivi tushakuwa wachezaji experience, kwa hiyo tushazoea zile hali. Nafikiri tunacheza katika aina ya uwanja wote. Kwa hiyo kama ulivyoona watu wamepambana na kilichotokea kila mtu kaona.
Ukiachana na kutolewa, nyinyi kama wachezaji kushiriki AFL, mmetoka na nini hasa? Mmejifunza nini hasa?
Kwa sasa nafikiri ndio mwanzo wa mashindano, ni mapya, lakini kikubwa kama ulivyoona tumeweza kupambana away na timu kubwa kama Al Ahly, ni timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo kuna kitu tayari kimeongezeka katika kuelekea katika zile safari zetu za mashindano.
Shukrani sana.
Asante.
Mapumziko mema. David Kame.